Karibu Mwalimu Kuku Farm. Leo Jumatatu tulivu, nimepata nafasi ya kumtembelea mfugaji wangu. Huku tuko maeneo ya Makumbusho, pembeni kidogo ya stendi ya Makumbusho, Dar es Salaam. Anazalisha hapa mayai ya kutosha, ana kuku hapa wa kutosha. Nimekuja kumuungisha mayai, nilimuuzia vifaranga, sasa hivi kuku anataga. Muonekano wa banda lake kwa nje ndo hivi. Hiki ni chumba maalum kwa ajili ya kulelea vifaranga. Ameweka ili turubali hivi ili kupunguza uwezekano wa baridi kuingia kwenye banda la vifaranga. Muonekano wa nje ndio huko hivi. Hii ni sehemu ya kuku wadogo vifaranga. Hapa ana vifaranga zaidi ya 500, anaendelea nao hapa. Hawa ni kuku kwa ajili ya nyama na mayai, na jiko lile ni kwa ajili ya kuwawekea joto. Taa kwa ajili ya kuwawekea mwanga. Wanahitaji kula usiku na mchana kwa muda wa mwezi mmoja. Hawa hapa hivi wana mwezi mmoja, ukitaka tutachukua kwa shilingi 5,500 kila kifaranga kimoja. Jogoo namtetea katika kundi hili anafahamika, wahitaji tena joto. Lakini upande huu wa huku ndio wamewekwa kuku wakubwa sasa. Muundo wa banda lake kwa chini huku kinyesi ndo kinapodondoka huku. Huku ndo kunakofanywa usafi, kunakusanywa mbolea katika eneo lote hili. Kwa hiyo maana yake kuku wetu ndani wanakaa juu wakijisaidia, kinyesi kinadondoka kinaenda chini. Lakini hapa nimekuja kumuungisha mayai. Anazalisha hapa mayai tray 5 kwa siku. Lakini katika banda lako ni muhimu kuwepo na sehemu za kuku kutagia. Unaona hapa, hao wako kwenye foleni. Na huyu mzee wa kazi, baba huyu, baba anajua kulea familia, anamsubiria mama hapa azishe yai. Sijui ndo anaelekea hapa kisha anamsimamia hapa. Kwa huyu mkewe ni. Na huku wako wengi wa kutosha. Ehe, lazima kuweka vyombo vya kuku kutagia. Usipoweka kuku atakuwa anavunja mayai. Maji safi na salama ya kuku ni yale ambayo hata wewe mfugaji unayotumia. Kwa hiyo katika banda letu hili ulikuwa unatembea katika mbao hizi. Hapa tunakuwa tumepunguza uwezekano wa magonjwa ya tumbo ya kuhara kuku kwa kiwango kikubwa. Ni vyema waweke kuku wako sehemu za kudandia, kukaa juu juu hivi. Kuku anapenda kulala eneo la juu. Kwa hiyo unaweza kuweka katika kona zako za nyumba kuku akae juu juu. Lakini hiki ni chombo kingine tumekidesign kwa ajili ya kuwawekea chakula. Ehe, karibu sana kwenye ufugaji wa kuku. Mwalimu Kuku Farm takupatia vifaranga vya broiler, vifaranga vya Sasso, vifaranga vya broiler, kuku wa layers, kuku wale wa chips. Wana mayai ya chips wanaitwa layers, lakini katika kundi hili hawa ni chotara. Hawa ni chotara, wanaitwa kuku wa nyama na mayai. Karibuni sana katika ufugaji wa kuku. Mwalimu Kuku Farm nipo kwa ajili ya kukupa mbinu ya kazi. Soko la kuku lipo, soko la mayai lipo. Piga simu chap, vifaranga vije. Kila siku ya Jumatano tunasafirisha vifaranga mikoa yote ya Tanzania kwa uaminifu mkubwa. Huyu tuko naye bega kwa bega, tunahakikisha hapati changamoto yoyote. Tumemfundisha mambo yote ya ufugaji. Namzungumziaje Mwalimu Kuku Farm kwenye ufugaji wako wa kuku?
Tunamshukuru kwa kuwa ametuletea vifaranga vyenye ubora na kila siku anatutembelea ili kuangalia hali ya vifaranga aliotuletea. Kuhusu kutaga, wanataga vizuri na mayai yenyewe ndo kama hivi unayoyaona. Na kuhusu kuku wenyewe kama hao unavyowaona wako vizuri, wanaendelea kutaga, wanataga vizuri, hawana shida yoyote.
Vipi malengo yako ya ufugaji bana? Malengo ni yapi?
Malengo yetu ni kwa mpaka mwakani mwezi wa 7, mwezi kama huu, tunatarajia kuwa na kuku 500 wa mayai wanaotaga. Au 800.
Vipi kuhusu soko? Soko
Soko liko vizuri na tunatarajia kununua mashine kwa Mr. Kuku Farm. Tunatarajia kununua mashine kwa ajili ya utotoleshaji, kwa ajili ya soko linasonga vizuri, soko linaenda
mzigo wa keji hizi mbili, keji za kuku 96 tunaenda kuzisafirisha kwenye basi kuelekea Mtwara. Watu wa Mtwara wameiona fursa kutoka kwa Mwalimu Kuku Farm. Tunashukuru watu wa Mtwara mmemuelewa Mwalimu Kuku Farm. Hii ni kwa ajili ya kulelea kuku wa kisasa wale wa layers, mayai ya kisasa yale ya chips. Lakini tuna keji za vifaranga pia, tuna keji za broiler. Hizi ni za layers. Vifaranga pia vya broiler vipo, vifaranga pia vya layers, kuku wa kisasa wa mayai vipo, vifaranga vya chotara vinapatikana, ushauri unapatikana. Unafuga kuku una wateja, nipigie simu nikuunganishe na soko. Mwalimu Kuku Farm ni mfugaji na mimi pia ninafuga. Kwa hiyo nikikwambia ufanye kitu, nakwambia ufanye kitu ambacho na mimi nakifanya. Hata na mimi pia bado soko silimu. Kwa hiyo wapendwa wafugaji, soko la kuku lipo, soko la mayai lipo. Hata mimi huyu ninaichukua mayai yake hapa ya kuku hawa, ananiuzia tu kwa heshima, kwa sababu mimi ndio nimemuuzia hawa vifaranga. Laiti ingekuwa sio mimi, hata haya mayai nisingepewa, kwa sababu wateja wapo.
Wapo wa kutosha. Kwa Mwalimu Kuku Farm nitakupatia vifaranga, nitakupatia mashine, nitakupatia ushauri, nitakuunganisha na masoko. Lakini nawe kama mfugaji una vitu vyenye viwango kama hivi, nipigie simu nikuunganishe na soko la vifaranga au soko la kuku au soko la mayai. Mtu mmoja hawezi akamudu soko. Mimi oda ninazopokea labda niwe na kuku 20,000 ndo nitaweza kuzimudu. Kwa hiyo hata mimi bado ninajiona tu ni mbabaishaji nikijilinganisha na soko. Nikijilinganisha na asiyefuga mimi ni mjanja. Ila nikijilinganisha na soko mimi hamna kitu. Kwa sababu watu wanapiga simu kwa siku, napokea simu ya mayai hata tray 100. Hayatoshi. Napokea oda ya mayai tray 100. Mayai tray 100 ni kuku 3,000. Ili niwe na mayai 3,000 niwe na kuku 4,000. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Au hizo tray 100 kwa siku ni watu tu watatu tu akiweka oda. Ufugaji ni wa kila mtu bwana. Watu wanakula kuku bwana. Kuku ni pesa, kuku ni afya. Aliye mtamu ni yule ambaye umemfuga wewe mwenyewe. Hata kama unaweza kwenda kununua dukani, lakini yule ambaye umemfuga wewe mwenyewe ndio mtamu zaidi. Karibuni sana. Jumamosi na Jumapili kula kuku. Ufugaji wenzangu niwakumbushe, hamna kula wewe mfugaji. Hamna kula yule kuku ambaye umemtibu mafua amekataa kupona ndo unamcross. Hamna. Kula kitu chenye viwango. Mfugaji ingia bandani, chukua yule kuku ambaye amevunja rekodi ndio unamgonga yule. Hapa ni Jumamosi na Jumapili huwa tunakuja shambani kwa ajili ya kujipongeza wiki nzima bana. Tukiwa njiani tunamwambia yule kijana, mchukue yule jogoo ambaye amevunja rekodi huko. Weke hapo tangawizi kwa mbali, eke hapo ndimu, eke hapo limao kidogo. Ugali unakuwa mdogo kama hivi lakini nyama ya kutosha. Kwa hiyo karibu sana kwenye ufugaji wa kuku. Mayai ya kuku wa kisasa wanaitwa layers. Mzigo huu uko tayari kwa ajili ya kwenda kwa mteja wetu. Anaenda kupika chipsi. Muuzaji chipsi ameweka oda hapa kubwa, ananiambia nimuuzie yeye peke yake. Ni lele. Mteja huyu anapika chipsi sahani 50 kwa siku. Maanake ili kumhudumia inabidi niwe na mzigo wa kutosha bwana. Mayai haya yanalika sana. Acha kabisa. Vifaranga vinapatikana bei kuanzia 2500, 2400, 2300 kutokana na ukubwa wa oda. Tutakupa mbinu ya kazi, namna ya kufanya, namna ya kuwalea. Hapa tuna kuku wetu mbegu bora aina ya Tanibro. Tanibro ni kuku kwa ajili ya nyama na mayai. Kama hapa hivi wana mwezi mmoja na nusu, jipatie vifaranga kwa bei rafiki. Chukua hapa hivi shilingi 7,000. Asubuhi tulivu Jumamosi, mashine ya mayai 352 kwa shilingi milioni 1 kamili ikielekea Arusha, maeneo ya Njiro. Pembeni hapo kidogo na chuo cha IAA, chuo cha uhasibu. Mwalimu wa chuo kule amemuelewa Mwalimu Kuku Farm, amechukua mashine ya mayai 352.